Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii Habari 24 channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Aliyekuwa balozi wa Tanzania na kada wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole ameweza kufunguka mengi kuhusiana na msimamo wake wa kupinga utaratibu wa kumteua mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kama tunakumbuka kwamba Humphrey Polepole ameibua gumzo kubwa ndani ya chama chake cha Mapinduzi baada ya kupinga wazi wazi mchakato uliotumika kumteua mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wa sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa leo hii kupitia mahojiano aliyoyafanya na Jenerali Ulimwengu kupitia online television ya The Chanzo, Humphrey Polepole ameweza kufafanua kuhusiana na mchakato huo ambao ulimpitisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kugombea tena nafasi ya urais kwa mwaka 2025. Humphrey Polepole ameshutumu na kupinga vikali uamuzi huo, akihoji kwamba ni kulikuwa na ulazima gani wa mchakato ule kufanyika mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka huu, ambapo kama itakumbukwa kwamba mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ulifanyika mnamo tarehe 19 Januari mwaka huu wa 2025, ambapo mkutano huo ulikuwa na ajenda kadhaa, na mojawapo ya ajenda ambazo zilikuwepo kwenye mkutano huo ni pamoja na kumchagua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini katikati ya mkutano huo kukaibuka hoja ya kwamba mkutano huo kwa sababu ni mkutano mkuu wa chama, basi unaweza kufanya maamuzi makubwa zaidi ya kumpitisha mheshimiwa mgombea urais, na mkutano huo basi ukafanya maamuzi ya kumpitisha mgombea urais wa CCM. Na itakumbukwa kwamba kama ilivyokuwa ada au taratibu wa siku nyingi katika Chama cha Mapinduzi, ambaye anagombea nafasi hiyo huwa kuna mchakato wa uchukuaji fomu, alafu wakishachukua fomu wale ambao wametia nia ya kugombea nafasi hiyo, basi majina yatapelekwa kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, na mchakato utaanza wa kuwachuja na kumpata mgombea mmoja, au kama basi hata kama ametokea ni mgombea mmoja ambaye ameweza kutia nia, basi mgombea huyo lazima achukue fomu hiyo ipelekwe kwenye vikao vya CCM, na ambapo basi mkutano utakuja uamue. Sasa tusiongee mengi, ni kuwekee kipande ambacho Humphrey Polepole ameweza kufafanua mengi katika mahojiano aliyoyafanya kwa naye aliyoyafanya moja kwa moja na Jenerali Ulimwengu kupitia The Chanzo Online TV. Nimekuwekea sehemu ya kipande hicho.
Kilicho nisukuma zaidi ni pale nilipoona hata mchakato wa ndani ya chama pia umefanyika tofauti. Ukisoma kanuni za Chama cha Mapinduzi za uchaguzi ziko very clear ni wakati gani tunaweza tukafanya mchakato huo, lakini mchakato huu umefanyika Januari. Januari haikuwa tatizo. Swali lingekuwa kwa nini tunafanya Januari? Kwa sababu Januari tulikuwa tuna kazi ya kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti ambayo aliokuwepo alikuwa amejiuzuru na kusikiliza utekelezaji wa ilani. Lakini katikati ya mkutano ikatolewa hoja, kwa nini tusimalize? Kwa sababu huu ndio mkutano wenye mamlaka yote kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa wote tunafuatilia, mimi tunafuatilia na watumishi na wenzangu tunafuatilia. Nikasema lakini hiki kinafanyika hapa kwenye mkutano mkuu sio sawa. Tunaweza tukakitengenezea utaratibu wa kufanya kiwe sawa, lakini sio sawa na kinakosa uhalali. Nikasema sasa, unajua huu mjumuiko wa mambo yote, na sasa hawa ndio nilidhani wanaweza kutusaidia kwa maana ya kufuata utaratibu, na utaratibu hapa unasiginwa.
Hebu balozi, Hebu tueleze, tusaidie.
Ndio.
Ni nini hasa mahususi umekiona kwamba hiki hakikuwa sawa sawa katika ule mchakato uliofanyika Januari?
Yako mambo matatu yanayohusu Chama cha Mapinduzi na ningependa yafahamike vizuri sana. Jambo la kwanza inahusu desturi moja ambayo inazungumzwa mara nyingi kwamba mgombea mmoja anapewa fomu kwenda kugombea, mgombea mmoja. Hiyo hoja yangu ya kwanza. Nasema hii hoja kwa ngazi ya uraisi, kama mtu kawahi kusema sio sahihi, ambayo nimeona imetokezea kwenye mkutano mkuu. Hoja ya pili ni desturi ambayo haijafuatishwa na ilitaka tu viongozi wazee washauri kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi tunapokuwa tunamaliza awamu huwa tunafanya kitu Kiingereza wanaita internal regime change. Huwa tunafanya mageuzi makubwa ya kiuongozi ndani ya chama ili kukipatia chama upya tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu unaotupatia awamu mpya. Sasa najua jambo hili gumu kidogo, kwa sababu mgombea wetu ni Mheshimiwa Rais, lakini tutarudi kwenye hoja ya msingi. Mheshimiwa Rais amekuwa makamu wetu wa rais kwenye awamu hii iliyoanza mwaka 2015. Awamu ilikuwa inakwenda inaisha 2025, ambapo kwa lugha nyingine mwaka 2025 ni mwaka wa kufanya service, kama kingekuwa chombo cha usafiri, ni mwaka wa kumwaga oili, kufanya service kubwa ya gari letu ili liweze kuendelea na safari. Hiyo ndio desturi kutoka 95, 2005, 2015, 2025. Ni kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, taasisi. Kwa desturi nasema wafuatao hawawezi kugombea licha ya kwamba mazingira ni tofauti: Spika, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais. Hawa watu watatu kwa mapenzi ya Chama cha Mapinduzi, tunapobadili muhula hawapewi dhamana ya kugombea, kwa sababu mbele ya macho ya umma wakituuliza, huyu alikuwa waziri mkuu kipindi chake chote, na anayotaka kuyafanya kipindi hiki kipya alikuwa na nafasi ya kuyafanya, hakuyafanya. Ni upya upi tunapeleka kwa watu? Na vivyo hivyo kwa spika na kwa makamu wa rais. Hivyo chama kimejiwekea utaratibu wa ndani, tunapofika kwenye wakati huo tunafanya mabadiliko ya uongozi ili wanaokuja walete mwitiko mpya kubwa zaidi, mwangwi mkubwa na upya na ung'aavu wa chama mbele ya umma. Sasa hoja moja ina kama inachanganya hivi, na ndio hiyo ambayo imeleta ukakasi. Muhula huu haukwisha 2021, awamu hii haikuisha mwaka 2021 rais alipofariki. Rais Magufuli anafariki, tulikuwa tumeshaingia muhula wa pili wa awamu inayokamilika. Hapo katikati tukachanganya, tukasema unajua hii ni awamu nyingine ya sita, lakini ilani iliyokuwa inatekelezwa ni ilani iliyouzwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, na muhula huongozwa na ilani. Kwa ilani iliyokuwa inafanyiwa kazi inakamilika 2025. Tukifika 2025 kwa ratiba tangu mwaka 95, chama chetu ni lazima kifanyiwe maboresho makubwa ndani kwa wale wanakwenda kwenye dhamana za uongozi wa dola kuanzia rais, ili tuwe na upya kwenda kwa umma. Tumekwenda Januari Mheshimiwa Rais amewahi kutoa kauli nafikiri mara moja, gazeti la Uhuru lilisema rais hatagombea. Nafikiri ikajibiwa namna fulani, haikuwa direct, lakini toka mwanzo kinachotuambia kwamba atagombea mtu au hatagombea ni taarifa za chama na ratiba za chama za kiuchaguzi. Kwa muda unapokaribia wa uchaguzi, chama kinatoa ratiba. Ratiba ikitolewa, na ratiba inatakiwa itolewe angalau miezi 6 kabla ya tarehe ya uchaguzi, then mtajua rais anagombea katika mazingira ya kawaida. This time around imefanyika ndani ya mkutano mkuu.
Hapana, kidogo nani
Ya kuchukua fomu haijasemwa, fomu hazijatolewa, na kwenye chama chetu
balozi, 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 hiyo sentensi uliyosema hapo nyuma kidogo sikuipata vizuri. Ulisema kwamba gazeti la Uhuru lilisema kwamba rais atagombea au hatogombea.
gazeti la Uhuru lilipata kusema rais hatogombea.
Hatogombea.
Aha.
Okay.
Na nafikiri walikuja kujibiwa namna fulani kuonesha ya kwamba hawajatumwa kutoa hiyo taarifa ya namna hiyo, ama muhusika hajawapa hayo maelezo.
Aha.
Sasa ndo nasema hivi, unajuaje mtu anagombea? Ni lazima aseme.
Ndio.
Na ni wakati gani unajua atagombea? Ni wakati ratiba imetangazwa.
Sawa.
Na ratiba inatangazwa wakati gani? Wakati wa mwaka wa uchaguzi. Sasa kabla mchakato wa uchaguzi haujaanza, ndio tuna mkutano wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti.
Sawa.
Katika mkutano ule hoja inatolewa kwamba sasa jamani, tumalize haya mambo yote hapa.
Alimradi Alimradi tuko hapa.
Ratiba haijatolewa. Ehe.
Na sisi Sawa.
Ratiba haijatolewa. Kwa maana yake inanyima moja, haki ya mjadala moja, mbili, inanyima haki ya watu wengine ambao wanatakiwa kugombea na kuchukua fomu. Na kwenye Chama cha Mapinduzi hizi taratibu, kwa mfano tunatangaza tarehe hii mpaka hii ni kuchukua fomu, watu wanakuja kuomba. Kwenye Chama cha Mapinduzi, chama chetu, uongozi ni dhamana, ni lazima uombe ndio unakuja kuchukua fomu, urejeshe. Kabla ya kurejesha upate wadhamini, unless, isipokuwa kwamba kama kamati kuu imesema msiende kutafuta wadhamini, then hamtakwenda kutafuta wadhamini. Lakini toka 95 wadhamini wanatafutwa, na wadhamini huwa inaonyesha ya kwamba huyu mtu anakubalika ndani ya chama chetu. Hilo halijafanyika. Kurejesha fomu baada ya kuzunguka hakujafanyika. Fomu zikirejeshwa, inaanza michakato ya kujadili majina tofauti tofauti, ambapo hata kama tungesema tutakwenda na mgombea wetu ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, watu wengine wangechukua fomu kama wangekuwepo, wangeweza kwenda kuondolewa kwenye vikao, lakini ile haki ya kidemokrasia kwamba tumeachia ushiriki ingalikuwapo. Hivyo vitu vyote havikufanyika. Sasa wako wanaosema mkutano mkuu una haki ya kila kitu na kuzuia kitu chochote. Mimi sikatai. Ninachosema mkutano mkuu huwa una bariki matokeo ya jambo ambalo limechakatwa tayari kwa muda na vikao vilivyopita, na umadhubuti wa Chama cha Mapinduzi ni vikao. Sasa kwenye mkutano mkuu pale tungesema kuna watu wengine wawili hapa wanataka kugombea kwa mfano. Je, mkutano mkuu ungeweza kuwa na uwezo wa kuwachakata hao sasa watu wanakuwa watatu, ama sijui watawapa fomu, ama sijui watawajadili kwenye vikao, Ama sijui watawapigia kura pale pale. Unagundua mkutano mkuu hauna hiyo capacity, hauna huo uwezo, isipokuwa baada ya kuwa mchakato umekamilika mpaka kwenye mkutano mkuu, mkutano mkuu unapiga tiki. Kwa maana hiyo, so pale waligeuza mkutano mkuu kama mkutano wa kiutendaji, kitu ambacho sio sawa.